Mmejuana vipi? Mbona siwaelewi? Eh? Nakuongea na wewe, mmejuanaje?
Dada, wewe mwenyewe unaona mazingira hivi yalivyokuwa magumu. Nawezaje kukuelezea kuhusu huyu sasa hivi? Cheki mwenyewe nishachanganyikiwa hapa, sielewi. Tayari nishachanganya hapa Keivanti pamoja na Mbege. Hakuna kinachosimama kichwani kwangu, madudu tu yashachanganyikiwa kwa ajili ya hili tukio. Sasa nikianza kukuelezea habari ya mambo, sijui nimekutana naye vipi, sijui tuna mahusiano naye, unataka kujua nini? Hebu nipe muda tukae tukajadili vizuri, kwa sababu ni vitu private kama nilivyokuambia, ni binafsi. Hahitaji sehemu kama hii, mazingira watu wanapita. Sasa wakianza kujua siri za mimi nimejuana na huyu vipi, unafikiri itakuwaje? Vitu vingine ni nyeti, vinahitaji muda dadangu. Kuwa mvumilivu, nivumilie. Nitakueleza kinaga ubaga mwanzo mpaka mwisho nimejuana na vipi na huyu bwana. Lakini ukitaka kurecommend hapa sasa hivi nikuelezea habari za huyu, nitashindwa kukueleza. Mwisho wa siku nitaongea vitu unaweza ukasema labda nakutukana dadangu au nimekuvunjia heshima. Unaweza ukasema labda naongea vitu labda ni pombe, Lakini ninaongea vitu ambavyo viko serious. Hebu naomba unipe muda tafadhali dada. Nitakuelezea kila kitu. Kuwa mvumilivu.
Kaka usinichanganye. Hivi kwa nini mnanizunguka nyie? Eh?
Sasa tunakuzunguka vipi? Umekuwa mbuyu dada. Tunakuzunguka umekuwa mbuyu. Naongea vitu ambavyo viko comfortable, najiamini kwa sababu hii siri sio ndogo, ni siri nzito. Siri ya Galatia siwezi kukupa wewe sasa hivi kwenye kadamnasi ya watu. Lazima tuwe sehemu ambayo imejificha kidogo, nizungumze hivi vitu kwa sababu ni vya siri.
Lakini sikiliza ndugu, huyu ni ndugu yako, mwambie tu kweli eh? Kama ni ndugu yako damu moja, anaweza akawa na kaba akakutunzia siri.
Sasa nimwambie ukweli gani hapa? Nawezaje kuvizungumza hivi vitu hapa hadharani nikamwambia hapa? Sijui utakuwa ugomvi. Hebu tulia basi.
Naomba uniambie ukweli. Yaani sitaki unizungushe, nataka uniambie hapa hapa. Usinipandishe hasira.
Sikiliza dada. Hebu nakuomba tafadhali kwa sauti ya upole kabisa. Haya mambo ni mazito. Ujuaji wangu mimi na pamoja na huyu au kujulikana kwangu mimi pamoja na huyu ni jambo zito. Na kuomba tafadhali, kama dada, sisi ni watu wazima, hakuna mtoto hapa. Nikikwambia kitu ni cha siri, maana ni cha siri. Naomba muda, nipe muda nikae mimi na wewe tu tuzungumze kuhusu huyu. Swala hili ni kubwa, linahitaji muda. Tafadhali dadangu, nakuomba.
Mimi naona hili sio jambo liloleta. Ngoja kwanza nizungumze na shemeji yako. Nitakurudia. Tukae kikao cha familia, alafu uniambie hayo tunataka kuniambia.
Sasa hilo ndo zuri. Lakini sasa huko mnapoenda kuongea hakikisha mnawahi, kwa sababu mimi mwenyewe hapa nimejiegesha tu. Mimi hapa nimewekwa kama Mario. Sio kwangu hapa. Nimekuja kwa muda mfupi, nitakiwa niondoke kwa muda mfupi. Kwa hiyo usikae na huyu bwana muda mrefu. Nakuomba.
Nakuja, sichelewi.
Sawa. Mimi kila kitu nitakwambia, kila kitu nitakuweka wazi. Hakuna nitakacho kuficha.
Nini sasa?
Mume wangu wageni.
Wageni wamefanyaje?
Tutasikia.
Hebu kwanza mke wangu naomba nikuulize kitu. Wageni mbona imekuwa ghafla afu wameng'ang'ania hapa na hawataki kuondoka? Maana sasa mwisho wa siku tunapangia na masharti tena. Mtu hisia tayari zimeshapandishwa ananiambia masuala ya wageni. Wafanye bwana waondoke.
Mume wangu. Wageni naye kwenye nyumba ni baraka.
Baraka gani mke wangu? Ili tendo pekee ambalo Mungu amelihalalisha ili wenyewe ndo wanalizuia. Sasa baraka inakuwaje? Waangalie hata mazingira, watu wanakaa mazingira gani, chumba wanakaa watu wangapi ndo wakae. Sasa mtu amekazana tu mtu na mpenzi wake mpaka tunashindwa kufanya mambo yetu. Ila mimi nataka bana.
Unataka?
Ndio.
Unataka nini?
Nataka tuendelee. Wewe unajua kabisa hisia zangu zikishapanda hapa mna kuzituliza zaidi yako.
Mume wangu wewe, mume wangu una kelele.
Kelele gani?
Tatizo una kelele.
Sasa mke wangu hata kama nina kelele, la leo mimi najikaza. Na kuahidi mke wangu, sitopiga kelele. Sipigi kelele.
Sikiza kwa makini sana. Unajua mtu yote mwenye akili timamu anapoona kuna jambo linalohusu mahusiano huwa anajaribu sana kujiepusha ili kutoleta mifarakano. Na ulipokuwa unauliza maswali ukiwa unahitaji majibu, nilitambua kabisa majibu nitakayokupa itaeza ni ya uongo, na nikitaka nikupe majibu ya ukweli kuna chance kubwa wewe na rafiki yako mngefarakana.
Kivipi?
Swali zuri. Naomba nikueleze tu ukweli, kwa sababu tuko mbali na pale, na hata kama mtatokea mtafarakana, is up to you kuweza kulisolve, kuweza kuliweka sawa kati yako wewe na rafiki yako. Rafiki yako aliyepo nyumbani ni mtu ambaye namjua vizuri sana, ni mtu wako wa karibu, ila mimi ni mtu wangu wa karibu zaidi, maanake yule ni dada.
Kwa hiyo mlikuwa mnajuana?
Ndipo hapo hapo nataka niendelee. Namjua vizuri, na sio tu kumjua, yule ni binamu yangu, yule ni dada yangu mimi. Kwa hiyo tukio la kumkuta pale nyumbani kwako kulikuwa kuna changamoto kiakili kwake na kwangu. Bila shaka nilikupa stori kidogo kuhusu uhitaji wa kutoka kwangu na kuishi niweze kukaa kwako. Yule ndio sababu. Namaanisha hivi, binamu yangu alikuwa ananitaka kimapenzi.
Nini? Ndio maana nilikuwa siwaelewi. Yaani kuna vitu alikuwa anafanya simuelewi kabisa.
Ni kweli kabisa, yule alikuwa ananitaka mimi kimapenzi. Mimi kama kaka nikakataa. Mapenzi ya binamu si itikadi zangu.
Sikiliza shemeji. Mi na swali moja tu kutoka kwako. Hivi huyu blaza hapo ndani huwa anakulizisha kweli kitandani?
Una maana gani wakati wewe ni mume wangu unampenda?
Unajua shemu, tangu nimefika hapa nimemwangalia sana yule bro. Yaani ni mtu fulani mnene, umeona, ana kitambi. Sasa watu kama hao kitandani huwa hawajiwezi. Sasa imebidi sasa nikuvute pembeni, nije nikuulize ili nijue. Si unajua tena shemeji.
Ila kweli unachoongea. Mimi mwenyewe natamani mwanaume mpya kabisa.
Kuanzia leo mnatakiwa muondoke, maana mmekuja kuvunja ndoa yangu.
Sasa Benja umefanya nini? Unanitia aibu. Wewe mbona unashindwa kuwa mvumilivu na vitu vya watu? Mbona unaharakia mali za watu ambazo hazikuhusu? Umefanya nini sasa? Ushaharibu ulimwengu. Umenia kambi kaka.
Wewe naye wewe ukae kimya bwana.
Nakaje kimya wakati ushaharibu mwanangu, umemwaga mboga na ugali wake.
Bwana wewe tulia sasa.
Nitulie nini?
Wewe ndio unazidisha sasa.
Nazidisha wapi wakati ufanye upumbavu? Yaani kuachwa sekunde mbili tu ushaharibu.
Yaani na bado tena.
Mbona tulia kaka, nimwambie ukweli. Mbona wanawake wako wengi Kimboka? Wanawake wamejaa ovyo ovyo tu, ungeenda kuokota.
Tulie na wewe.
Nitulie nini? Umeshindwa kwenda kuchukua hata wanawake 2000, 2500 wapo. Beche mpaka 300 sasa hivi kei unapata. Shida ni nini? Wewe mbona wa ovyo sana wewe? Angalia kichwa chake kwa kibaya na uwala zake umeshindwa kujiongeza. Mbona wenye uwalaza wengi wana akili hapo huna? Unaniaibisha.
Yaani wewe.
Sasa kwa kuepusha shari, nikamwacha nyumbani, nikaondoka nije kwako. Sijawahi kuwaza kama mnaweza mkawa marafiki. Amenikuta pale hivi nikavunga, ili hali tu nisiweze kuleta mtafaruku. Mwisho wa siku bado niko pale, analazimisha tuendelee na mapenzi. Sikuwa tayari, na hata hilo la kunisingizia kwamba nitaka kumbaka, niliamua tu kuepusha shari, kunyamaza, nikaondoka. Ila kiuhalisia kabisa sijawahi kufikiria kuwa naye, sitamani kufikiria kuwa naye na sihitaji kuwa naye. Kwa hiyo yule ni rafiki yako, utajua unafanyaje, lakini uhalisia ndio huo kwamba mimi nimeondoka pale kuepusha shari, ila si kwamba nilihitaji kumbaka.
Imagine wewe na yule nani mzuri, yupi ambaye nilikuwa na hamu naye mapema sana ya kusex kama mwanaume? Ni wewe, lakini niliamua kuepusha shari. Tatizo nahitaji kumbaka, nilitaka kumbaka.
Kumbe ni mshenzi hivyo eh? Yaani nimemkaribisha kwangu kwa upendo kama rafiki. Yaani kama rafiki yangu wa karibu. Ila sawa. Wewe si haujawahi kuwa naye wala huna mpango wa kuwa naye?
Sina wazo hilo na sitaki na sijawahi kuwaza kwa naye.
Basi hamna shida. Wewe twende kule, afu mimi nitajua cha kufanya. Wewe niachie mimi, nitamalizana naye.
Katika yote jitahidi kitu kimoja, ili ni ndugu wa damu kwangu, ni rafiki yangu. Angalia unapoenda kulihendo hilo jambo, usiharibu mahusiano. Itieze mahusiano yangu ya kindugu au mahusiano yako ya kirafiki.
Wewe usijali, ndio maana nikakwambia niachie mimi nitamalizana naye.
Unakula ugali ambao unatafuta mimi. Unaishi kwangu mimi. Alafu unakuja kumtongoza mke wangu, si ndio? Hivi mfano unanichukuliaje wewe? Unachukuliaje tulia, unachukuliaje pala? Unachukuliaje mimi pala? Unachukuliaje mimi boy?
Mwache basi kaka, mwache.
Sasa wewe ngoja, wewe tulia nakwambia ngoja.
Mwache basi. Mwache.
Tulia hapo hapo.
Tulia mwanangu, hapo nimeshakwambia mwanangu, ukiwa unatembea na mke wa mtu uwe na maziwa, unaona maziwa wewe. Hebu tulia basi.
Mimi sikiliza wewe, tulia bana.
Nitulie, ushaharibu angalia.
Sasa nini sasa?
Unajua natoka na nini huko ndani? Ushaharibu.
Ah, sikia nyimbo. Chukua mabegi yenu bene mtoke ndani kwangu. Chukua na mtoto wenu. Chukua mtoto wenu bene mtoke ndani. Na wewe ingia ndani.
Kaka, na mtu
Sasa tumefikia huko blaza.
Tokeni! Na wewe ingia ndani bwana.
Nisamee.
Hapo mwanangu unaendelea kuongea kwangu. Unaendelea kuongea pala. Yaani umehifadhiwa afu unaleta uboya, si ndio? Wewe unafikiri unaniweza mimi mbwa? Hivi unachukuliaje? Toka huko mbwa wewe.
Bro, tuongee basi.
Wewe tena msirudi huko naambia ni mafala nini wewe? Na wewe ingia ndani ukanieleze vizuri. Kumbe mshatongozana kitambo eh?
Odi. Vipi? Poa mama. Poa vipi? Safi kwema.
Ina maana wapuuzi wamerudi tena huko, si ndio? Hivi kwa nini anaangalia nyumba za watu wapuuzi hawa? Eh? Dokta. Karibu. Karibu ndani.
Kwani mnajuana?
Na mimi namfahamu sana.
Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda wewe taifa la kesho. Badilika, badilika, badilika. Uwe kijana mwema unayetegemewa. Badilika, mara kaka poa, mara dada poa, no no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika, taifa la kesho, wewe ndo kiongozi. Para pa para, para pa para, churu churu churu, churu churu.
Badilika, elimika, tarabika, fundishika, tana wina, tana hira, tana kina, tana vera. Tryna be the good donor, tryna be the good giver, tryna be the best father, tryna be the good brother. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda kumbuka wategemewa. Ulivyo na unavyotenda naona kama Sofia. Ulivyo na unavyotenda we taifa la kesho. Badilika, badilika, badilika. We kijana mwema unayetegemewa, badilika. Mara kaka poa, mara dada poa, no no. Badilika, taifa la kesho linakungoja wewe. Badilika,